CCM oye! Iganjo tumechoka vioja, Iganjo tunataka maendeleo na maendeleo ni Tulia. CCM oye! Leo wana Iganjo mtasikiliza hoja, sema hoja. Leo hatutazungumza kuhusu vioja vyao, tutawaeleza hoja, maana tunazo nyingi zimesheheni. Nimekuja hapa na kitabu hiki kikubwa, inaitwa Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2020 mpaka 2025. Humu ziko ahadi kwako mwana Iganjo, humu ziko ahadi kwako mwana Mbeya mjini. Ukichagua Chama cha Mapinduzi, ukichagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ukichagua Tulia unapata nini? Leo mwana Iganjo utapata majibu. Na leo hapa tutaanza kwa kukueleza kwamba tumefanya nini mpaka leo na kwa nini utuamini kwa tunayokuambia tutafanya. CCM oye! Na tutakueleza hapa hapa Iganjo tumefanya nini. Sio hadithi za mtaa wa pili. Hapa hapa kwetu Iganjo. Leo si tuko Iganjo, tutazungumza habari za Iganjo. CCM oye! Nianze na hoja ya elimu, maana leo hoja tunazo nyingi kweli hapa. Nianze na hoja ya elimu. Watoto wetu, shule yetu ya msingi Ijombe na shule yetu ya msingi Hanseshelo, watoto hawalipi ada, tunaita elimu bure. Kimsingi ni elimu bila malipo, kwa sababu malipo kashalipa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hapa Mbeya mjini, ikiwemo hizi shule zetu mbili zimeshalipa zaidi ya bilioni 5 ili mimi na wewe watoto wetu wakasome bila kufukuzwa shuleni. Kwa hivyo tukisema mchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kazi amefanya, sema kazi. Na safari hii tutachagua mbunge anayefanya kazi, sema kazi. Mbunge asiyefanya kazi tunasukuma nje, sema tunasukuma nje. CCM oye! Hatutaki utetezi, huu ni muda wa hesabu. Umefanya nini kwetu Iganjo kwa miaka 10? Sio muda wa story, sema sio story. Tunataka kazi. Shule zetu za msingi hapa Nseshelo, walionitangulia wamesema, lakini wache nisisitize, maana mimi ni mbunge wa kazi. Sema mbunge wa kazi. Hanseshelo nilishaenda pale, nilipeleka mifuko 100 ya simenti. Nilipofika pale nikakuta watoto wanakaa chini. Nikasema Mbeya mjini watoto wanakaa chini. Sasa mimi sio mtu wa kulalamika, ni mtu wa kazi. Sema kazi. Tumeshapeleka pale madawati 50. CCM oye! Huu ni muda wa hesabu. Anayekwambia naomba miaka 5 tena, muulize ulifanya nini? Mimi Tulia nakuja kwako kwa mara ya kwanza kuomba kura, mziki wangu Iganjo unaujua. CCM oye! CCM oye! Mambo yako mengi, nimetaja hiyo mifano, lakini tunafahamu watoto wetu hapa wako wanaosoma shule yetu ya msingi Uyole, wapo hawapo? Shule ya msingi tumeshapeleka pia madawati 50 shule ya msingi Uyole. Leo tumesema tunaongea habari za hapa Iganjo, tutaongea habari za shule zile ambazo watoto wetu wa Iganjo wanasoma. Hatukuletea story za tumefanya nini Nzovwe, kule wanasikia za kwao, sema za kwao, kwa sababu tunazo nyingi. Sisi ni watu wa kazi, sema kazi. CCM oye! CCM tuna hoja, wao wana vioja. CCM oye! Kwa hiyo ndugu yangu, nikisema hivi, shule yetu ya msingi Ijombe inazo changamoto, tutashughulika nazo, uniamini, kwa sababu kazi imeanza. Sema kazi imeanza. Na hapa kule ulikuwa hujanipa mziki, umeshafika hapa. Safari hii wana Iganjo tunachagua mbunge wa kujiongeza. Sema mbunge wa kujiongeza. Kwa nini mbunge anajiongeza? Kwa sababu yeye hasubiri kukinga bakuli, akikutana na changamoto analala nayo mbele.
Sio unakuta watoto wanakaa chini, unataka na wewe usubiri bakuli, unasubiri bakuli, jiongeze bwana wewe. Watoto watakaa chini mpaka lini? Iganjo hatutaki watoto wakae chini, tunataka madawati, lete hesabu. CCM oye! CCM oye! Niende kwenye eneo letu la sekondari. Shule yetu ya hapa, tunayo shule yetu ya Hayombo sekondari ina changamoto za madarasa, na mimi nafahamu diwani amenieleza pale, mmeshachanga sana kwenye hiyo kazi. Nikisema hivi, chagua Tulia, madarasa pale yakamilike, kwa sababu kazi imeanza. Sema kazi imeanza. Tunayo hapa shule ya sekondari ya jirani Pankumbi, watoto wetu si wapo wanaosoma kule kule, tumeshaanza kazi. Sema tumeanza kazi. Tumeshapeleka kule mifuko 100 ya simenti, tumeshapeleka kule mabati, tumechanga. Uje wapo watoto wetu hapo wanaosoma Iduda? Wapo hawapo? Iduda tumeshapeleka masinki 26 kwa ajili ya vyoo vya kisasa, mifuko 100 ya simenti na mabati. CCM oye! Tumekwambia hivi, tukija Iganjo tutakueleza Iganjo tumefanya nini. Na hapa unanisikia nikisema Iganjo tumefanya nini? Kwa nini tunasema Dr. John Pombe Magufuli kwenye eneo la sekondari? Yeye ameshatoa zaidi ya bilioni 13 ili watoto wetu kwenye shule za sekondari wasome bila kulipa ada, ikiwemo shule yetu ya sekondari hapa. CCM oye! Hebu nione mikono ya watu wanaonielewa. CCM oye! CCM oye! Nimetaja mifano michache kwenye elimu, lakini Mwanaiganjo, tuelewane vizuri. Safari hii tunataka hoja, sio tu hoja, hoja za maendeleo. Hatutaki matusi. Watoto wetu wadogo wako hapa wamekuja kusikiliza mama lao anasema nini. Na mimi kama mzazi siwezi kusimama hapa watoto wangu wajifunze tabia mbaya kwangu, nataka wajifunze tabia nzuri. CCM oye! CCM oye! Usipeleke mtoto wako, usiruhusu mtoto wako kwenda kwenye mkutano ambao watu wanadharau, watu wanatukana, watu wazima na wao wana watoto nyumbani, wanafungua vinywa vyao, wanawaruhusu vijana wao kutukana wazazi wa watu wengine. Haiwezekani, haiwezekani. CCM oye! Nione mikono ya Wanaiganjo wanaosema tunasukuma nje watu wanaotukana mikutanoni. CCM oye! Tunataka hoja, hoja za maendeleo.